Swali linabaki kwetu tuliobaki. Yawezekana ni mmoja waliopewa tano, maana Bwana hakutuambia ni Job peke yake. Yawezekana ni mmoja waliopewa mbili. Yawezekana ukawa ni uko katika lile kundi la waliopewa moja. Unaifanyia nini karama aliyokupa Mungu? Pengine basi ungeweza kuitumia vizuri kwa kuiwekeza ili izalishe, nitakapokuja nipate iliyo yangu. Lakini ukiitumia vizuri vibaya, nitakunyang'anya hiyo uliyo nayo, na nitakapokunyang'anya nitawapa wale walio nazo zaidi. Unaangukia kwenye kundi lipi? Tunapoelekea kuzika mwili wa mtumishi huyu, Mungu akusaidie kupeleleza Mungu amekupa nini. Umepewa uzazi, utumie vizuri, usiuharibu. Usiuharibu. Kama umepewa fedha, utumie vizuri, usiharibu. Kama umepewa madaraka, yatumie vizuri, usiyatumie vibaya. Kama umepewa ulimi mzuri, utumie vizuri katika kujenga na usiwe katika kuharibu. Kama umepewa kutoa, basi utoe ili ujenge, si kwa kubomoa. Na kama umepewa heshima, basi uitumie vizuri hiyo, si kwa kutukana, bali kwa kujenga. Mwisho, tuiombee tena familia. Mama mjane aliyekuleta kwa Job ndiye aliyeumba wanaume. Usihofu, yeye ni mume wa wajane. Kaa naye miguuni pake, atakutunza.
Mheshimiwa Lei Canon Job Yustino Ndugai, ambaye umemuita nyumbani kwako katika wakati uliokusudia wewe mwenyewe. Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha yake, kwa bidii na uaminifu aliouonyesha katika kulitumikia taifa letu kama mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zaidi kwa kujitoa kwake kulitumikia kanisa lako kama Mkristo mwaminifu na lei canon. Tunakushukuru kwa upendo wake, busara zake na moyo wake wa mshikamano na watu wa rika zote. Tufundishe kuishi kwa upendo na utumishi, ili nasi siku tutakapoitwa nyumbani tupate kusimama mbele zako tukiwa tumetimiza wito wetu vizuri.
Umlinde rais wetu dhidi ya maadui wa ndani na nje wanaolenga kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunaombea hata walio chini yake, wale wote ambao anashirikiana nao katika kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Tunamwombea Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, uwe pamoja naye kama msaada mkubwa kwa Mheshimiwa Rais katika kudumisha amani. Tunamwombea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye naye ni kiungo kikubwa na ana kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu ina amani. Tunamwombea hata Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko. Tunamwombea Spika wa Bunge letu Tulia Ackson. Tunaombea mawaziri, wakuu wa mikoa na hata viongozi wote katika nchi hii na hata huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar tunamweka mikononi mwako, Dr. Mwinyi pamoja na mawaziri na viongozi wengine katika kisiwa kile cha Zanzibar. Tunaomba wadumishe na kuwawezesha wote wawe na upendo, umoja na mshikamano, na tunaomba nchi yetu iwe mfano